Gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV. Hii ni chaneli yako pekee ya kimichezo na kupa update zenye ukweli na uhakika kwa masaa 24. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu. Kama bado hujasubscribe, unaweza kuanza sasa ili uwe wa kwanza kabisa kupata update zetu nyingi na nzuri tulizokuandalia. Unaweza tuonyesha comment yako hapo chini, niambie unatupata ukiwa wapi ama Mangala TV unaipata ukiwa nchi gani, basi unakuwa umetisha kabisa. Leo ndani ya Yanga African mabingwa wa kihistoria baada ya mchezaji Clatous Chama kuweka barua yake katika mitandao ya kijamii akisema ni swala la muda tu. Yanga African wao wakiweka wazi hii leo saa 5 kumtambulisha mchezaji. Nani mchezaji anakwenda kutambulishwa? Basi mimi naomba nikujuze ama nikwambie kinachoenda kufanyika hii leo. Hii leo saa 5 usiku rasmi Clatous Chama mchezaji wa Simba FC anakwenda kutambulishwa na uongozi wa klabu ya Yanga. Hii imekuwa ni kama mabadilishano. Clatous Chama anakuja Simba, Fiston Mayele anakwenda Clatous Chama anakwenda Yanga, Fiston Mayele anakwenda Simba. Mmoja wa usajili ambao utakwenda kutikisa na kushika vichwa vya watu kichwa, basi ni huu ambao unakwenda kufanyika. Swala la muda limekuwa kipengele kwelikweli, watu wakizungumza maswali mengi juu ya hiki kitu. Nini maana ya swala la muda ama nini maana ya kutumia muda? Basi Clatous Chama anakwenda kujibu majibu haya midomoni mwa watu. Swala la muda ni swala ambalo liko wazi na linakwenda kufanikisha mipango ambayo imepangwa. Clatous Chama, mmoja ya mchezaji hatari kabisa wa klabu ya Simba, anakwenda kuudhirisha umma kwa kwenda kusaini klabu ya Yanga African. Hili ni jambo la wazi kwelikweli, jambo ambalo watu wengi hawatuamini, lakini ukweli ndio huo. Clatous Chama rasmi sasa ni mwananchi damdam, mwananchi bingwa.